Fahamu manufaa saba ya kunywa maji ya limao mara kwa mara. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari Media, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Limao ni tunda ambalo linaendelea kuwa maarufu sana majumbani na hata katika hoteli. Watu wengi hupenda kuanza siku kwa kunywa maji ya limao badala ya chai ama kahawa. Sio siri kwamba tunda la mlimao lina mwonjo mtamu, lakini je, kuongeza kwenye maji kabla ya kunywa kuna manufaa? Nikwambie tu manufaa ni mengi na ni kutokana na utafiti ambao umekwisha kufanywa kuhusu limao na maji, ingawa hamna utafiti wa kuzama sana kuhusu maji ya limao. Yafuatayo ni manufaa saba ya maji ya limao kwa mwili wako. 1. Husaidia kuongeza maji mwilini. Kulingana na wataalamu wa lishe, mtu mwenye afya bora anahitaji kunywa maji kati ya lita 2 na 5 kila siku. Maji haya ni pamoja na maji ya kutoka kwenye vyakula na vinywaji. Maji ndicho kinywaji bora zaidi cha kuhakikisha mwili una maji ya kutosha, lakini baadhi ya watu hawapendi kunywa maji kawaida. Kuongeza limao husaidia katika kuyafanya maji kuonja vizuri na huweza kukupa hamu ya kunywa maji mengi. 2. Ni nzuri kwa vitamini C. Ingawa sio moja ya matunda yenye virutubisho vingi vya vitamini C, limao ni bora kwa kuwa kemikali mimea ambayo hupatikana katika tunda hilo husaidia kutibu mafua na mfumo wa upumuaji. Maji ya limao yanatajwa kuwa na takriban miligramu 18.6 za vitamini C, na vipimo kamili vya kila siku vinavyopendekezwa kwa watu wazima ni kati ya miligramu 65 na 90. 3. Husaidia katika kupunguza uzito wa mwili. Utafiti umeonyesha kuwa virutubisho vilivyo katika limao kwa kiasi kikubwa husaidia katika uzito wa mwili, na hali hii hutokana na utafiti uliofanywa kwa kutumia panda. Ingawa utafiti huu haukufanyiwa kwa binadamu, ni wazi tafiti nyingi zilizofanikiwa ulimwenguni ili mradi kumfaidi binadamu, panya ametumika, kwa hivyo huenda kuna ukweli. 4. Husaidia kuboresha afya ya ngozi. Vitamini C ambayo hupatikana katika limao husaidia kuboresha afya ya ngozi, ambapo ni pamoja na ukavu wa ngozi ikiwemo kupasuka midomo na pua kavu, na ulinda fizi, yaani kuzuia fizi kutoka damu. Pia husaidia kukata uchovu wa mazoezi au marathon. 5. Husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Maji ya limao husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo unashauriwa kunywa maji sharubati yenye mchanganyiko wa limao au ndimu, au bilauri ya maji ya limao au ndimu nusu saa kabla ya kula. Kwa jumla, maji ya limao ya kutosha mwilini husaidia katika kuhakikisha moyo, figo, misuli, maini na ubongo kufanya kazi inavyostahili kwa kupambana na sumu mbalimbali mwilini. 6. Husaidia kuondoa harufu mbaya. Ngozi ya limao ikitumiwa katika kunawa mikono baada ya kula samaki husaidia kuondoa harufu ya kukera ambayo hubakia kwenye mikono baada ya kula na hata mdomoni baada ya kula vyakula vyenye harufu kali ya vitunguu. Pia kunywa glasi moja ya limao kila asubuhi na baada ya chakula itasaidia sana katika kuzalisha mate na hatimaye kuondoa harufu mbaya mdomoni inayoletwa na bakteria. 7. Husaidia kuzuia au kupambana na vijiwe vya figo. Ili kupambana na vijiwe vya figo, unashauriwa kunywa maji ya limao ambayo yana tindikali. Tindikali hiyo husaidia kufyonza na kubadilisha madini ya chuma, yaani ferrous iron, kwenye vyakula jamii ya mimea na kufanya viweze kutumika kutengeneza damu. Ni hayo machache kati ya mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu, Lakini ninakusihi, ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe yanayoonekana chini ya video na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification, ambapo utaweza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kulinda afya zetu. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.